Karibu tena kwenye uchambuzi wetu. Najua wengi wetu tunasaka uhuru wa kifedha, lakini njia inaweza kuwa na ukungu kidogo, sivyo?
Kabisa, inaweza kuonekana ngumu.
Ndiyo. Leo tunachimba kwenye dondoo kutoka kitabu cha Jacob Mulikuza, kile cha Fursa, Utashi na Uhuru wa Fedha.
Kitabu kizuri hicho.
Lengo letu ni kukupa wewe yale mawazo makuu, yani yanayoweza kukusaidia kubadili fikra na kujenga tabia za kukuwezesha kutawala pesa zako. Basi, hebu tuingie ndani zaidi. Na ni kweli, yani chanzo hiki kinatukumbusha kitu muhimu sana. Kufanikiwa kifedha si swala la sili bahati tu, sio bahati.
Hapana. Ni kuelewa na kufuata kanuni na pia kujenga tabia maalum. Na msingi wa yote, kama kitabu kinavyoeleza, unaanzia ndani yako mwenyewe, kwenye fikra zako.
Hapo sasa umegusa penyewe. Kitu cha kwanza kabisa hivi ni ile nguvu ya fikra na mtazamo wako kuhusu fedha.
Ndiyo, falsafa na saikolojia ya pesa.
Mwandishi anatumia wazo linalofanana na lile la Earl Nightingale kwamba tunakuwa kile tunachofikiri. Hii inamaanisha kuachana na ile dhana potofu kuwa labda waliofanikiwa
Kwamba ni matapeli au wanabahati tu.
Kabisa, kwamba ni lazima watakuwa wamepata pesa kwa njia sijui sizo halali. Badala yake unahitaji kuamini kweli kwamba nawe unaweza kufika huko.
Na kuamini mko kunahitaji kupambana na wale maadui wa ndani. Tunajifunza kutoka kwa mwandishi kuhusu ile shaka binafsi, ile sauti inayokuambia ah, wewe uwezi, na pia ile kukosa rajua, yani ule upessimistic, tabia ya kuona ugumu na kushindwa tu mbele yako.
Ile sauti ya ndani inarudisha nyuma sana hiyo, sana. Lakini kama Dale Carnegie alivyowahi kusema, dawa ya uoga na shaka ni moja tu, kuchukua hatua. Fikra nzuri pekee bila matendo, yani haitoshi. Hapo sasa unaingia kwenye eneo la tabia. Fikra sahihi zinapaswa kuzaa matendo sahihi. Na tabia ya kwanza kabisa ni kuweka akiba na kuwekeza.
Muhimu sana, na watu wengi wanachanganya hivi vitu viwili.
Kweli, kuweka akiba ni muhimu. Kitabu kinapendekeza, kama wataalamu wengi wanavyosema, kutenga angalau asilimia 10 ya pato lako.
Angalau kumifisidi.
Pia lile wazo la kuishi chini ya kipato chako, kama unavyosikia kwa watu kama Warren Buffett, ni muhimu ili upate ile ziada ya kuweka akiba.
Lakini kuweka tu haitoshi.
Haitoshi.
Uwekezaji ndio, yani unaifanya hiyo akiba ianze kukua. Kitabu kinaeleza tofauti kati ya kuiacha tu pesa benki na kuiwekeza kwenye mifumo kama hisa.
Kumiliki kampuni kidogo.
Ehe, kumiliki sehemu ndogo ya kampuni au hati fungani, kama kuikopesha serikali au kampuni fedha zako. Hapa sasa ndipo ile dhana ya riba mchanganyiko inapokuja.
Ah, the magic of compounding.
Ndo hiyo faida unayopata inaanza pia kutengeneza faida yake. Hivyo pesa zako zinakuwa haraka zaidi kadri muda unavyoenda. Fikiria ule mfano wa talanta kwenye Biblia waliozitumia,
Walipata faida kubwa zaidi.
ni kanuni ile ile.
Hilo la riba mchanganyiko kama linavutia sana, lakini naamini wengi wanaogopa kupoteza pesa zao kwenye uwekezaji. Kitabu kinazungumziaje hilo?
Kwa ufupi sana, kinasisitiza umuhimu wa kujifunza kwanza kabla ya kuwekeza. Huwezi kuwekeza kwenye kitu usichokielewa vizuri.
Sawa sawa.
Na ndio maana tabia nyingine muhimu anayotaja ni kujifunza mfululizo. Hapa ndipo nguvu ya kusoma vitabu inapoingia. Mulikuza anarejelea utafiti wa Thomas Crowley, ule wa matajiri, unaoonyesha kuwa asilimia kubwa ya matajiri husoma vitabu vingi, viwili au zaidi, kila mwezi. Pia anasisitiza kutafuta mwalimu au mshauri mentor mwenye uzoefu.
Hata kama ni kupitia YouTube, lakini kwa umakini.
Kabisa, kwa kuchagua vizuri ili upate mwongozo sahihi.
Naam, na hapa ndipo Brian Tracy anapotukumbusha umbali kati ya ndoto na uhalisia unaitwa matendo. Kujifunza pekee bila kutenda ni bure.
Ni bure kabisa.
Lakini huwezi kutenda bila kuwa na dira, bila kujua unaenda wapi. Hilo linatuleta kwenye tabia ya kuweka malengo mahususi.
Haswa, Mulikuza tena akirejelea hekima kama ile ya Brian Tracy anasisitiza malengo yasiyoandikwa ni ndoto tu.
Ni ndoto tu.
Kitendo cha kuandika lengo lako chini, labda ni kiasi gani unataka kuweka akiba kwa mwezi au lini unataka kufikia uhuru wa kifedha, kinatuma ujumbe mzito kwenye ubongo wako.
Sehemu zote mbili, ile unayojua na ile usiyojua.
Ndio conscious na subconscious mind, kuifanya ifanyie kazi hilo lengo lako
Na si kuandika tu, bali yani kuyarejea mara kwa mara na labda kujipongeza kidogo unapofikia hatua ndogo ndogo njiani.
ili kujenga tabia.
Ili kuifanya tabia hii iwe sehemu yako. Na mwisho kabisa, tunafika kwenye tabia ya kutambua na kukamata fursa. Maana pesa haiji tu kwa kuweka malengo na kusoma vitabu.
Kweli kabisa, lazima uwe macho. Kitabu kinaeleza kuwa fursa nyingi zimejificha ndani ya matatizo au mahitaji yaliyopo kwenye jamii.
Kama ule mfano wa Levi Strauss.
Ndiyo, aliona wachimbaji nahitaji suruali imara, akatengeneza jeans. Hii inahitaji udadisi, kuwa macho kuona kile wengine hawakioni.
Na kusikiliza hisia zako pia,
Anagusia hilo, kusikiliza hisia zako. Jeff Bezos amesema maamuzi yake bora yametokana na hisia na moyo wake. Na muhimu zaidi, kuwa tayari kujaribu.
hata kama kuna hatari ya kushindwa.
Bila shaka, hata kama kuna hatari ya kukosea. Thomas Edison aligundua njia 10,000 isizofanya kazi kabla ya kupata bulb.
Ni mfano mzuri huo.
Na Aliko Dangote naye anatukumbusha mafanikio hayaji chapchap, sio usiku moja, yanachukua muda na uvumilivu.
Kwa hiyo tukijaribu kufanya muhtasari, ukichuja yote haya, ujumbe unaojitokeza kutoka kwenye hizi dondoo za Mulikuza ni upi hasa?
Basi ujumbe mkuu ni kuwa uhuru wa kifedha si tukio ya bahati nasibu, hauji kama ajali.
Sio ajali, hapana. Unaanza na mabadiliko ya kimakusudi ndani yako, kubadili zile fikra hasi ziwe chanya, kuamini kweli inawezekana na kuondoa ile shaka. Kisha unahitaji kujenga na kudumisha tabia thabiti. Kama zipi tena kwa muhtasari?
Kujifunza kila wakati, kuweka malengo yaliyo wazi na kuyaandika, kuishi chini ya uwezo wako, kuweka akiba kwa nidhamu, kuiwekeza hiyo akiba kwa busara ili iweze kukua, na muhimu zaidi, kuchukua hatua kila siku.
Hata kama ni ndogo.
Hata kama ni ndogo ndogo, kama anavyoshauri James Clear na ile kanuni yake ya 1%. Hizo hatua ndogo ndogo ndizo zinajenga mafanikio makubwa baada ya muda mrefu. Ni safari, bila shaka, safari inayohitaji nidhamu, utashi na subira. Sasa tunakuachia wewe msikilizaji wetu swali hili la kujiuliza.
Je, uko tayari kuanza kufanya mabadiliko hayo kwenye fikra na tabia zako leo, sasa hivi, ili hatimaye pesa ianze kukufanyia kazi wewe badala ya wewe kuifanyia kazi pesa maisha yako yote?
Swali zuri la kutafakari.
Tafakari hilo hadi tutakapokutana tena kuchambua chanzo kingine.